Ni aje wasee, naitwa Brammo. Hii ndio shop yangu toka Kariobangi South. Nauza matoja, matisho, makofia na pia nguo za mademu. Nilikuwa nataka kuwa show vitu tatu muhimu watu wa biz hukosa kwa sababu hawa keep records. Kwa hii biz yangu nime make mistakes mob sana. Nimekuwa nikimix do yangu ya biz na do yangu ya kibinafsi. So sikuwa naweza kutofautisha do ya biz ni gani na yangu ni gani. Tip number one, if you don't keep your records, utaendelea kutumia do zako za biashara vibaya, na hivyo ndo biashara yako itadedi. Before nilikuwa tu naekanga pesa ya biz kwa mfuko. Sasa venye time ilisonga, nilipata pesa ya biz ndo nilikuwa natumia kubuy vitu si za muhimu. Kwa mfano, kuna day best yangu Napoli alikam shop na viatu poa sana, na hizo viatu zilikuwa worth 3,000. Nikahave kubuy hizo viatu, nikakuja kujua nimeaffect pesa ilikuwa niende stock, of which ilikuwa niende stock ya 5000. Nikapata nimeless na 3,000, of which hiyo nimeaffect do ya stock. So kuanzia hiyo siku niliamua ndakuwa na keep record zangu ndo niweze kujua pesa yangu ya kibinafsi ni gani na pesa ya biashara ni gani. Ningependa kuadvise sana, kitu cha maana hapa sana ni kujua venye uta keep record zako, either uandike kwa kitabu, either uweke kwa simu, lakini ukuwe na tool yoyote yenye unaweza weka record zako ili iweze kukusaidia usikaweze kuchanganya pesa yako ya biashara na pesa yako ya kibinafsi. Majamaa, niko na ndoto kubwa sana na hii biz yangu, na siwezi taka opportunity yote nipite ama msee akose kunifund kwa sababu sina records. Hope mnakumbuka poa, nilikuwa nimewachapia before kuhusu loan nilikuwa nimechukua kutoka agency inajiita Instapesa. Before nipatie loan, walikuwa nataka kujua na managing aje biz yangu, kama nakuanga na place mi weka record na ile amount ya pesa mi hupata. Sikuwa na place ya kukeep record hiyo time. Though nilipata loan, but ilikuwa process long sana. So kitu ya maana nilikuwa nataka kuwaambia ni poa sana kukeep records zako consistently. Wase wengi wanashindwa kupata loans ama kupata opportunities za do juu watu wengi wanashindwa kukeep records za venye wanapata do. Kitu ningependa kuadvise sana, ni muhimu sana ukeep records zako consistently, ndio in case unapata opportunities za do, uko na place unaweza show venye biz yako imekuwa ikirun. Records ndo proof yako ya biashara, na ndio inaweza onyesha unaweza kuwa in a position ya kulipa loan yoyote, ama unajua pia kumanage funds zako. Last year ungekama hapa kwa shop, haungeweza kujua biz inaendeleaje. Hata ungeniuliza biz inaendaje, singekuwa ina position ya kukwambia. Mimi mwenyewe sikujua kama na make profit ama na make losses. Kukosa keep records mimi ili frustrate sana na ikamess biashara yangu sana, juu sikuwa najua biashara yangu inaendeleaje. And as I started, saizi at least I'm seeing my business is growing and I can explain to you so much and prove to you how my business is doing because of record keeping. I'll advise you so much, eh? Ni muhimu sana kukeep record ya biashara yako, kwa sababu usipo keep record yako hautajua biashara yako inaendeleaje na itaanguka. Asanteni sana guys kwa kuwatch na kunisikiza. Hope mmelearn vitu moja au mbili au tatu. In case una kitu ya kuongezea ama kuna information unataka kuongezea, tupatane pale Mesh.